Nidhamu, haki, weledi na uadilifu, msingi wa mafanikio yetu. Mheshimiwa Waziri, kwa unyenyekevu na shukrani nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai na afya na kutuwezesha kukusanyika hapa leo kwa ajili ya kushiriki tukio hili muhimu sana la uzinduzi wa kituo kipya na cha kisasa kabisa cha polisi Sanya Juu, wilaya ya Siha, mkoa wa Kilimanjaro. Kwa niaba ya jeshi la polisi, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kwa maboresho makubwa ya jeshi la polisi kwa ujumla, kuanzia miundombinu yake, majengo na vitendea kazi vinavyorahisisha na kuleta ufanisi mkubwa wa utendaji kazi kwa jeshi letu la polisi. Vile vile tunatoa shukrani za dhati kwako wewe mgeni rasmi Mheshimiwa Innocent Lugha Bashungwa, mbunge, waziri wa mambo ya ndani ya nchi, kwa kukubali mwaliko wetu na kuheshimu tukio hili kwa uwepo wako. Tunatambua kuwa muda wako ni wa thamani kubwa, hivyo uwepo wako hapa leo ni ishara ya kuthamini juhudi za jeshi la polisi na dhamira ya dhati ya serikali kuunga mkono maboresho ya huduma ya usalama katika maeneo yetu. Ninawashukuru pia wageni wetu wote waalikwa kwa kuitikia mwaliko na kutenga muda wenu muhimu kushiriki nasi katika tukio hili adhimu. Uwepo wenu umetupa moyo na kuonyesha mshikamano wa dhati katika kulijenga na kulistawisha jeshi letu la polisi. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo naomba niongee maneno machache ambayo ni sehemu ya shukrani kwa serikali ya awamu ya sita kwa jitihada kubwa ilizofanya katika kuboresha vituo vya polisi pamoja na majengo na miundombinu mbalimbali ya jeshi la polisi. Takwimu za jeshi la polisi tangu Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aingie madarakani mwaka 2021 hadi leo tarehe 6 Agosti mwaka 2025 zinaonyesha kuwa serikali ya awamu hii imekamilisha na inaendelea kujenga miradi mbalimbali ya majengo na ofisi za polisi nchi nzima. Napenda kuwatajia tu mifano michache ambayo serikali hii imelifanyia jeshi la polisi kwa upande wa majengo. Mheshimiwa Waziri, tunapoongea mambo makubwa yaliyofanywa ndani ya jeshi la polisi na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, kama walivyoimba bendi yetu kutoka shule ya polisi Moshi, sisi jeshi la polisi tunafahamu tulikotoka, tulipo na tunakokwenda. Na sasa tumeacha kuongea maneno. Sasa siku hizi tunaongea kwa takwimu. Mheshimiwa, jumla ya miradi ya ujenzi wa majengo ya jeshi la polisi iliyotekelezwa toka Mheshimiwa Rais ameingia madarakani ni 164, ambapo kuna majengo mapya na mengine yaliyofanyiwa ukarabati mkubwa kama ilivyofafanuliwa hapa chini. Miradi ya ujenzi iliyokamilika na majengo ambayo ukarabati wake umekamilika yana thamani ya kiasi cha shilingi bilioni 32 milioni 445 laki 7 53 na 683. Miradi ya ujenzi na ukarabati inayoendelea ina thamani ya shilingi bilioni 42 milioni 652 laki 398 na 972. Kwa mantiki hiyo, jumla ya fedha zilizopokelewa na jeshi la polisi kwa ajili ya miradi ya ujenzi hadi sasa ni shilingi bilioni 75 na milioni 98 laki 152 655. Piga makofi, hii si pesa ndogo.
Mchanganuo wa miradi hiyo unaonyesha kuwa kati ya jumla ya miradi 164 iliyofadhiliwa na serikali ya awamu ya sita, miradi mipya ni 71 na hii imekamilika kujengwa. Miradi mingine 71 inaendelea na ujenzi, wakati miradi ya zamani 18 imekamilika kufanyiwa ukarabati na miradi minne bado inaendelea kufanyiwa ukarabati. Aidha, katika mchanganuo wa miradi ya majengo ya ofisi za makamanda wa polisi wa mikoa, miradi mipya ya ujenzi wa majengo iliyokamilika ni 6, miradi ya ujenzi inayoendelea ni 7, mradi mmoja wa ukarabati wa jengo la zamani umekamilika na mradi mmoja wa ukarabati bado unaendelea. Hivyo jumla ya miradi ya majengo kwa ajili ya ofisi za makamanda ni 15. Mheshimiwa Waziri, tunapoongelea ofisi za makamanda tunaongelea yale majengo makubwa yenye ghorofa 3 hadi 4. Mifano ya majengo haya ni jengo la kamanda wa polisi Singida, jengo la kamanda wa polisi Njombe, jengo la kamanda wa polisi Mara, jengo la kamanda wa polisi Tarime Rorya, jengo la kamanda wa polisi Katavi, ujenzi unaokwenda kukamilika wa jengo la kamanda wa polisi Rufiji, jengo la kamanda wa polisi Mtwara, jengo la kamanda wa polisi Simiyu na mengine ambayo ujenzi wake umeanza. Ni majengo makubwa, majengo ya kisasa, majengo yenye heshima na majengo yenye hadhi ya hali ya juu. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda pia kutoa muhtasari wa utekelezaji wa miradi ya ujenzi wa vituo vya polisi kwa madaraja mbalimbali kama ifuatavyo. Kwa upande wa vituo vya daraja A, jumla vituo vipya vilivyokamilika ni 7. Vituo hivi kukupa sura yake vinafananaje? Ni kama unavyoona jengo lililopo Mtumba, mji wa serikali, jengo zuri la kisasa, jengo lililopo Kigamboni, jengo lililopo Lindi na mengine ambayo yapo na yanaendelea kujengwa. Na kuna mradi mmoja wa ukarabati wa majengo haya pia umekamilika. Hii inafanya jumla ya miradi ya vituo vya daraja A kufikia 15 ambayo yapo kwa kipindi hiki kifupi kabisa cha uongozi wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kwa upande wa vituo vya daraja B, vituo vipya vilivyokamilika ni 12, kikiwepo hiki hapa, wakati ujenzi unaoendelea ni wa vituo 15, na hivyo kufanya jumla miradi ya daraja B kuwa 27. Na kwa upande wa vituo vya daraja C, jumla ya vituo vilivyokamilika ni 24, huku vituo vinavyoendelea kujengwa vikiwa ni 33. Hivyo kufanya jumla vituo vya daraja C kufikia 57. Piga makofi.
Afande, naomba tumpashie Mheshimiwa Rais kwa yote mazuri anaendelea kutufanyia. Pasha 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 pada! Nidhamu, haki, weledi na uadilifu, msingi wa mafanikio yetu. Makofi 321 piga. Asante.
Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kuendelea kwa kutoa takwimu kuhusu miradi ya ujenzi wa ofisi na majengo mbalimbali ya Jeshi la Polisi. Jumla ya ofisi zilizokamilika kujengwa ni 9. Ofisi 2 ziko katika hatua ya ujenzi unaoendelea, wakati ofisi 5 zimekamilika kufanyiwa ukarabati. Aidha, ofisi moja bado inaendelea na ukarabati. Hivyo jumla ya miradi ya ofisi na majengo mbalimbali kufikia sasa ni 17. Mheshimiwa Waziri, nyumba mpya za makazi zilizokamilika kujengwa ni 13. Nyumba 7 zipo katika ujenzi unaoendelea, wakati nyumba 11 zimekamilika kufanyiwa ukarabati. Aidha, nyumba 2 bado zinaendelea kufanyiwa ukarabati. Na kwa ujumla miradi ya nyumba za makazi ya askari inafikia jumla ya miradi 33.
Haya ni mambo makubwa ambayo yanahitaji shukrani ya dhati kutoka kabisa kwenye mioyo yetu sisi watumishi wa jeshi la polisi. Na tunaposema miradi inaendelea, mifano yake inaonekana. Ukitaka kufahamu tunachoongea, unakwenda Dodoma pale kwenye eneo la Field Force utaangalia nini kinaendelea. Unakwenda pale shule ya polisi Moshi utaona nini kinaendelea, na maeneo mengine mengi. Mheshimiwa, unafahamu tumekuomba na umeridhia kufungua kituo cha polisi Chemba. Baada ya shughuli zako, nafasi yako ikuruhusu, tuko tayari. Lakini kuna kituo cha polisi kinatusubiri Kisarawe na vituo vingine vingi ambavyo vinaendelea na ujenzi. Lakini haya tunayaongea, tunaposema vituo vizuri kama hiki, tunavifananisha na kituo gani? Tunavifananisha na kituo gani? Mheshimiwa, hapa nyuma siku moja nilikuwa na mheshimiwa mkuu wa wilaya hapa, anakumbuka, pamoja na OCD Zakia anakumbuka, tukatembelea kile kituo pale. Kile hakikuwa kituo kinachostahili afisa wa polisi kufanya kazi mle, na hata yule anayekuja kupokea huduma kutoka kwako ana wasiwasi kwamba kweli hapa kunaweza kupatikana huduma za kiusalama, kwa sababu kilikuwa ni kituo cha polisi mithili ya kichuguu. Kule ndani ndio polisi walikuwa wanafanya kazi. Lakini nilikwenda wakati wa ufunguzi wa kituo cha polisi Mkarama, kile kitu ambacho kiitwa kituo cha polisi walichokuwa sasa wakifanya kazi ya askari, wakihama kutoka mle na kwenda kwenye jengo la kisasa lenye thamani mithili ya jengo hili ambalo umetembea ndani, pia kilikuwa ni kitu kinasikitisha sana, na usingeamini mle ndani walikuwa wanafanya kazi askari wa jeshi la polisi wenye wajibu na majukumu ya kutoa huduma za kiusalama. Kwa nini tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu mpendwa na Amiri Jeshi Mkuu? Haya mambo yote Mheshimiwa Waziri yanahitaji utashi. Tumekuwepo kwenye majengo haya yanayoyaongea yaliyokuwa mithili ya vichuguu kwa miaka nenda miaka rudi, lakini tamko moja la Mheshimiwa Rais kwamba siko radhi kuwaona askari wangu wakiendelea kufanya kazi kwenye mazingira magumu kiasi hiki. Siko tayari kuwaona askari wangu wakifanya mafunzo yao kwenye mazingira magumu. Neno lake moja lilibeba utashi wa hali ya juu. Lakini kikubwa kingine, kwa nini tunaongea sana kuhusu Mheshimiwa Rais? Ni ahadi zake alizotoa. Nitabadilisha mazingira haya ya kujifunzia, nitabadilisha mafunzo, mazingira ya kufanyia kazi. Ahadi. Kwa nini tunaendelea kumshukuru sana? Ni utekelezaji wa ahadi zake. Kwa hiyo hili lote ni vizuri wananchi wa Siha na wananchi wote wa Tanzania mkalifahamu. Tunapoimarisha shughuli zote za ulinzi na usalama ili kuleta utulivu kwenye nchi yetu, kuna mambo mengi sana yanachangia. Mojawapo ni hili la maeneo ama mazingira ya kufanyia kazi, mazingira ya makazi na mazingira ambayo ni ya kujifunzia ili tuje tutimize wajibu wetu. Maeneo yote haya yameboreshwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano kwa utashi wake, kwa ahadi zake na kwa utekelezaji wa ahadi zake, na bado anaendelea. Nimesoma takwimu, tunaendelea miradi iliyokamilika, miradi inayoendelea na mingine mingi inazidi kwenda. Leo tunaongelea majengo tu, nikitaka kuongea mambo mengine tutakesha hapa.
Na bendi imesema mambo ni mengi, muda mfupi tulionao hautoshi kuyamaliza. Lakini Mheshimiwa Waziri, napenda pia kutumia fursa hii kuwapongeza kwa dhati wananchi wa wilaya ya Siha.